Na leo nipo katika upande wa Adobe Photoshop na ningependa nizungumzie vitu ambavyo ukiwa kama designer au mtu ambaye anajifunza designing unatakiwa uvijue, na vitu hivi hata wale watu ambao wamekuwa wanajua graphics design baadhi yao wamekuwa hawana vidharau au hawavifahamu, kwa hiyo inafanya kazi zao haziwi sawa. Kwa kitu cha kwanza kabisa ni file setting. Kitu cha muhimu sana ni file setting. Ningependa nizungumzie file setting kwa maana picha, watu wengi ambao wamekuwa wamechanganya resolution, watu wanachanganya resolution kwa maana mtu atakayeweka resolution 72 na atakayeweka resolution let's say 300, quality yao itakuwa ni sawa sawa. Kwa hiyo kitu cha resolution wengi wanaweka kubwa, kwa hiyo inafanya kazi inakuwa ni nzito, lakini haisaidii chochote, kwa maana ni sawa sawa tunakuweka. Lakini kitu kinachomata ni width na height, na ndio maana hata nikibadilisha height labda nikaweka 1200, nikaweka 1200 na hapa nikaweka 800, image size inaongezeka, kwa maana picha inakuwa nani, quality yake inaongezeka, kwa maana pixel katika picha yako inakuwa ni kubwa. Umeona, kwa picha inakuwa ni quality. Lakini nikiweka pixel let's say 50, pixel 50 kwa pixel 50, picha yako itakuwa ni ndogo sana kiasi kwamba itakuwa na very very low quality. Kwa hiyo kitu cha kuzingatia, pixel kubwa zaidi picha inakuwa na quality zaidi. Kwa mara nyingi sana ninavyoedit picha binafsi kama ya size ya Instagram au kwenye social media, huwaga naweka 1000 pixel 1000 na pixel 1000, kwa maana picha yangu itatoka hapa itakuwa na quality ya kutosha. Kitu kingine ni color mode. Color mode wengi wanakuwa wanazichanganya. Nini maana ya RGB, hizi bitmap, grayscale na lab color na hizi CMYK color? Anyway, nitapenda nizungumzie color ambazo zinatumika sana ni RGB na CMYK. Hii CMYK ni color kwa ajili ya printing. Kama unataka uprint, umetengeneza kitu kwa ajili ya kuprint, tumia CMYK, kwa maana color zote hii formula ya color hii, printer zote duniani ndo zitaweza kudetect rangi hii na kutoa rangi kama unavyoziona. Lakini ukiweka RGB, kumbuka ukienda kuprint color itakonvertiwa kwenda CMYK. Kwa maana hiyo kitu kitakachotokea, kama ulitengeneza picha yako ukawa umeweka ukijani ukijani, utashangaa kijani imekuwa imepauka au blue itaonekana blue nyeusi. Kwa hiyo kunakuwa na color distortion, kwa maana rangi zinakuwa hazipo katika uhalisia, zinabadilika. Kwa hiyo kama unafanya kazi kwa ajili ya printing, unatumia system hii ya CMYK color, na RGB ni kwa ajili ya mambo ya online. Kama unatengeneza posters, unatengeneza picha tu za kawaida, tumia RGB color mode, vitu hivyo. Kwa hiyo kitu cha pili ambacho napenda kuzungumzia ni aina ya picha ambayo unabidi uwe layer yako inabidi iwe. So kitu cha msingi cha kuzingatia ili vitu vyako viwe katika quality inayofaa. Siku zote unavyokuwa na layer zako, hakikisha layer yako inakuwa katika smart object. Smart object inasaidia nini? Smart object inasaidia picha zako hazipungui quality. Kwa mfano ni duplicate hii picha. Umeona? Hii ya kwanza, hii ya pili. Zipo mbili. Kwa mfano hii ni izime. Picha hii ambayo sio smart object nikaipunguza size ikawa ndogo kama hivi. Nika confirm kwamba iwe ndogo. Afu bahati mbaya nimesema oh, nimekosea nataka iwe kubwa. Utakavyoiongeza ukubwa quality inafanyaje? Inapungua kama unavyoona. Quality inafanyaje? Inapungua, inafifia. Watu wengi wanakuwa wanasahau hicho kwamba umescale chini, utakavyokuja kuipandisha tena umepunguza quality. Lakini unavyokuja kucheza na kitu, una picha yako inavyokuwa katika system ya smart object, kwa maana unaenda convert to smart object, kwa maana picha yako ikishakuwa smart object, hata kama ukiipunguza, umeona, na ukaiongeza, Quality inabaki ni vile vile, haipungui. Kwa hiyo unavyocheza na scale, unavyocheza na vitu gani, quality inabaki vile vile. Ndio umuhimu wa smart object. Pia smart object umuhimu wake ni kwamba unapo apply effects, umeona, unapo apply effects always inakaa vile vile, inakufanya unaweza kurudi nyuma. Kwa mfano nikienda kwenye adjustment, nikienda kwenye edit, nikaenda let's say perspective, nikaenda perspective nikaifanya iwe hivi, kwa maana oh sorry, kosea. Ninavyo apply effects, let's say naenda kwenye filter, naenda kwenye blur, Gaussian blur, umeona, nikaweka okay. Kwenye panel yangu hapa nitaona Gaussian blur. Kwa hiyo hii Gaussian blur naweza nika click hapa nikafanya editing ya vitu tofauti tofauti, lakini nikienda kwenye hii ambayo haiko, sio smart object, ina maana niki apply filter, umeona, niki apply filter let's say niende kwenye blur, Gaussian blur, nikaweka okay, ina maana hakutakuwa na tofauti ya huyu na huyu, kwa maana nikisha apply effect kufanya editing, kuongeza, kupunguza inakuwa ni ngumu, lakini kwenye smart object inakuwezesha kwamba effects unaiweka, lakini at the same time effect unakuwa na uwezo kuicontrol, kwa maana unaweza ukaizima na kuiwasha. Uzuri wa smart object. Kwa hiyo kumbuka, smart object layer zako zote unavyocheza nazo ziconvert katika smart object ili ikusaidie. Kitu kingine ni kinaitwa overlay, yani mtu anatengeneza layer kibao, umeona, layer kibao mtu anatengeneza kwenye nani yake, kwenye project. Let's say kwa mfano let's say niangalie project kama hii. Kama unavyoona hii project imekuwa na layer nyingi sana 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 kiasi kwamba unashindwa kujua layer ipi ipi ni layer ipi, ipi ni layer ipi, japokuwa unaweza ukazirename, lakini unaweza ukatumia system rahisi katika kupunguza layer ziwe ndogo, umeona, aidha kwa kuzigroup au kama sio kuzigroup basi ukatumia system ndogo tu ambayo unaweza ikakufanya ukapunguza layer zako, umeona. Kwa mfano kuzigroup layer, umeona, unaweza ukaziselect layer zako kama hizi, umeona, nikazishade kama hivyo, nikaenda group, umeona layer zote zikawa zipo katika group moja kama hivyo. Kitu kingine ni kutumia adjustment layer. Mtu anavyoweka layer nyingi nyingi, lakini kumbe hapa wenyewe nani Adobe Photoshop wenyewe wamekuwekea, unaweza ukatengeneza adjustment layer, umeona, ambayo itakusaidia leo usitengeneze malayer mengi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unatakiwa uvijue ili viwe vinakurahisishia kazi yako. Kumbuka kusubscribe, kulike video zangu na kushare kwa watu wote ambao unahisi somo hili litawafaa.